Peji ya Instagram ya jarida la hip hop la The Source kutokea nchini Marekani imejikuta ikichezea povu zito sana la mashabiki baada ya kushare video hii ya Haji Manara na kuandika caption ambayo watu wengi wameona kama wamekosea, sio sawa kuandika hivi. So baada ya kushare video hii waliandika kwamba someone doesn't look that much into their partner but we will let you tell us. So anachokimaanisha hapa ni kwamba kwa tafsiri rahisi kabisa kuna mmoja hapendwi hapa, yani kunaonekana kabisa hakuna upendo ama hakuna ile chemistry ya ukweli kati yao. Kuna mmoja inaonekana hayuko hapa, yani wanapiga picha lakini haufeel huu upendo. Kiufupi kuna mmoja hapendwi, lugha rahisi kabisa, lakini wanasema tutawaachia nyinyi mtuambie. So hapa kwenye hizi comments watu wengi wamekuja, wapo ambao wamesupport kile ambacho wamekiandika, lakini asilimia kubwa watu wengi wamewaponda sana jamaa. Kwa nini mwanze kuwatafsiri watu hivi kwamba mnajuaje kama mtu hapendwi? Kwa kuangalia tu kwenye picha kwamba body language inaongea. Manake nafikiri wametumia hiyo kutafsiri hiki ambacho wamekiweka hapa kwamba body languages za Zaiylissa na Manara hazishabihiani, yani inaonekana kabisa kuna mmoja kama analazimisha jambo hapa, au sio? So nitakusomea comments uone namna ambavyo watu wamereact hapa. Nimemwona pia Kilipo Star kutoka hapa Tanzania ameandika, I am glad you spotted them. Look at the body language. It tells you all. She doesn't feel him. It's all about the bag, which is very sad. So hapa Kilipo naye anawasupport hawa The Source kwamba walichokiandika, anasema kwamba nafurahi ama nina jisikia sawa kuona kwamba mmeweza kugundua hilo kwamba body language zao zinasema ama zinaonyesha kabisa kwamba huyu mwanamke hampendi kabisa Haji Manara, ila yupo hapo kwa sababu ya pesa. Wengine ambao wamekuja hapa, huyu ameandika ina maana tuna force tu, au wabongo nao wengi sana wamejaa huko, hawajataka kupitwa kabisa. Mwingine ameandika this is rude, how can you do something to someone you doesn't even know? This is not acceptable. Mwingine kaandika I remember when The Source used to be about hip hop. So anasema anakumbuka kipindi hicho The Source walikuwa wanafanya tu hip hop, lakini sio huu shubwada ambao wanaweka sasa hivi. Mwingine kaandika this is so mean and it's borderline bullying. God bless this man and his union. So anasema kwamba sio sawa na hiyo anachokifanya hapa ni kama kumbuli Haji Manara. Na naomba Mungu ambariki jamaa na familia yake. Mwingine ameandika whoever made this post has to be lonely and bitter, kwamba yeyote yule ambaye admin aliyoposti hii posti inaonekana kwamba ana upweke na upweke huo umemsababishia hayo machungu ambayo ya kuonea kama gere watu wengine. Mwingine kaandika I refuse to commit on these people's relationship, pretty childlike to even post this. So huyu naye ana criticize kitendo cha The Source kuweka hii posti. Mwingine kaandika kwamba horrible assumption and post, yale yale kwamba wengi wanaona kama jamaa wamekosea, mnaanzaje kuassume vitu ambavyo hata mvijui. Mwingine kaandika is it bad if a black beautiful lady love a man has a little skin problem and healthy? You people stop commenting nonsense that she is chasing money. Okay, you don't have that skin problem, then are you healthy than the man? Are you wealthy than him? You people hating too much. Those two people love each other. I see love, stop those jealous comments. So anasema kwamba kwani kuna kosa gani mwanadada mweusi akimpenda mwanaume ambaye ana matatizo ya ngozi lakini ana afya nzuri? Nyinyi watu ambao mna comment upuuzi hapa kwamba mwanadada huyu yuko hapa kwa ajili ya pesa, kweli labda nyinyi hamna hayo matatizo ya ngozi, lakini je, mna afya kama yeye? Mna utajiri kama yeye? Acheni chuki, chuki zenu zimezidi. Anasema kwamba yeye anachokiona hapa ni upendo tu, kwa hiyo acheni hizo comment zenu za wivu. So ndio hivyo, asilimia kubwa ni aina ya comments kama hizo ambazo umezisikia hapa, watu wengi wakiwachana The Source kwa hiki ambacho wamekiandika kwenda kwa Haji Manara. Of course wao labda hata hawajui, wameiona tu hiyo posti mtandaoni na imekuwa ikitrend pia. Nimeona Tunde yule blogger wa Nigeria naye aliweka, imeenda kwenye page nyingi sana mpaka imewafikia The Source. Hili ni jarida kubwa sana la hip hop la nchini Marekani ambalo limekuwa likicover story mbalimbali za hip hop, lakini kitendo chao cha kuweka post hii kimesababisha watu wengi wawavue kabisa thamani na kuwaondolea heshima yao ambayo pengine wameitengeneza kwa muda mrefu sana. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get